Sasa maneno ndio hii sasa. Uko tayari?
Uko tayari daktari? Uko tayari kabisa.
Sasa Cynthia, ile pesa ulikuwa unamtumia, ameenda akachukua pesa zako akabuy vitu. Kuna shamba amenunua na pesa yako, kuna gari na kuna nyumba.
Pesa zangu.
Naam.
Pesa gani?
Alafu babake anamtetea, babake bado ako na kiburi ya kutetea mtoto ndio wachukua kule hiyo mali yako.
Kweli.
Wameshikana baba na mtoto. Naam, hiyo pesa wanataka wasirudishe, lakini watarudisha, wapende wasipende. Ndio maana nimekuja.
Kweli.
Mimi hakuna kitu napewa.
Sasa na haturudishi. Mali haturudishi.
Kwanza nikisikia umepeana kitu,
Mali imeandikwa kwa jina yangu.
mimi sijui.
Jina yangu.
Unajua wewe ni daktari, acha kupiga kelele.
Hapana, daktari mgani na tujui kama daktari anasema ai wewe si
Ongea na heshima.
Kuna kitu inarudi.
daktari.
Haya, sawa daktari, endelea kuongea mambo. Kuna story ya mtoto hapa.
Mimi nakulanga nyama kila siku,
Naam,
Mtoto unakulanga nyama kila siku.
hakuna kitu inarudi. Si ndio? Kuna kitu inarudi huko.
Hakuna hata nini.
Kuanzia leo utaanza kula mboga, nyasi.
Kuna kitu inarudi.
Mnakula nyama na pesa ya Mr.
Utakula nyasi.
Anderson.
Hakuna mahali imeandikwa ni yake, imeandikwa huyu huyu.
Hebu mwambie, acha na huyu anashinda akirusharusha mdomo na ajui.
Iya.
Mali imeandikwa mimi, gari imeandikwa mimi.
Sasa mmekaa mnitoe mahali nakaanga.
Biashara zimeandikwa mimi, only me. Wewe hakuna kitu unasema.
Mchunga sana hivyo mnasema hapa.
Wewe una yap tu.
Si wewe una shida ukisema pesa yako, si Canada uko na pesa sirudi huko.
Sawa, mtajua daktari ni nani.
Kwa nini najarudi huko?
Huyu ndiye ananiongelelea, mimi siongei.
Kwa nini basi unanyemelea mali? Unanyemelea mali hakuna?
Hata ni mali yake.
Unanyemelea mali.
Sasa
Ni yake.
Ni yangu saa hii juu nimekuzalia mtoto.
unasema uko na pesa mingi, unanyemelea ya huyu ya nini?
Ni yangu, unalipisha kwa hiyo yenye nimekuzalia mtoto.
Sawa. Daktari, kuna
naam,
Hata mtoto
Kwani we
story hapa tunasikia kuhusu mtoto.
hata nimekasirika, hata huyo mtoto hautamuona tena.
naam,
Ai, daktari, kwanza kuna mtoto ama hakuna mtoto?
hamuoni?
Ako na hata muona.
Daktari ndio huyu.
Daktari ako hapa atatuelezea. Daktari,
naam,
Nimesikia daktari akiuliza swali.
sisi tumejua kuna mtoto hapa.
naam.
Akatuambia mtoto ako kwa nyumba, kufika kwa nyumba hayuko. Saa hii tena akasema sijui babake ndiye ako na mtoto, babake ndio anasema hatuoni mtoto sijui kwa sister yake, kwa kazini yake.
Sijui ya sister yake, sijui nani. Sasa tukiita kazi na sijui kwa nani tena.
Kuna mtoto ama hakuna mtoto daktari?
Mtoto wako,
Okay.
mtoto wako na
Na huyo mtoto ni wa Anderson daktari?
mtoto ni wa Anderson.
So wanafanya kumnyima mtoto wake.
Wanafanya kumnyima na mtoto wako ni kufichwa wamefichwa yako. Yeah.
Nasikia bro?
Nasikia.
Uko na mtoto. Ni vile wameficha lakini lazima watatoa.
Lazima atoe.
Wewe nikuulize. Wewe mtoto unasemaga ni wako. Unajua nakulanga nini?
Hebu muulize hiyo swali.
Na pesa ni ya nani?
Pesa imeandikwa huyu.
Nyamaza, unasema hivyo
Pesa pia inaandikwa.
Mimi hata
Si mimi ndo
unafikirianga venye
sitaki
natuma pesa.
uta
kujua alitoa wapi.
Niko na all messages nikituma hizo pesa, niko na messages zote. Kwa hivyo hakuna kitu mnaweza niambia.
Hebu kwanza niwekee 4,000 nipitie pale kunywa mbili.
Achana, unakuwekea hiyo mzai.
Yaani
4,000.
mzee anaomba pesa ya kwenda kukunywa na tunaongelea mambo ya
Ndio, si ni ya mtoto wangu, ni ya mtoto wangu.
Anakula mali ya mtoto wake.
Ndio.
Wachana huyu. Na kwa hiyo mali yenye hiyo unalipisha kwa mimi kukuzalia huyo mtoto, sawa? Hakuna kitu ya bure hii dunia we.
si umpe mtoto na uondokee.
Mtoto ni wangu na wewe ama mtoto ni wako peke yako?
Mbona unataka kutumia mtoto mambo ya mali ati mtoto
Nimpe hapana, kwani mimi naweza mzalia hivyo? Amenioa, amekuja kwetu. Anikome huyu mwanaume na niwache.
venye ulikubali kuzaa?
Hebu kwanza.
Nilikubali kuzaa wapi?
Alikurep.
Alinirape.
Na unakuja kuongea mambo zingine hapa ukiita daktari.
Sasa unakubalisha maneno. Hebu acha mimi nisiongee juu sitaki kukosea
Na unasema unajua
Sijui
heshima.
Mungu wapi?
unasema Daktari Kamiredo, sijui unasema Daktari Mwanga. Sasa wewe
Karemeto si ni wewe umesema, sijui hadi umemtoa wapi.
Daktari,
umeweka.
Naam.
kuna kitu aya we
Unaweka. Sasa unamuogopa nisiweke pesa hapa, mimi nataka
Pesa acha hata niweke.
una shida ukimuogopa hapa. Nini unamuogopa?
Na siwezi muogopa, huyu ni nani? Huyu ni kivuli kwangu. Hakuna kitu kingine.
Weka 4,000 na ya kutoa.
Huyu ni kivuli, nothing there. Hakuna kitu kingine.
Weke 4 na ya kutoa.
Acha hiyo na wewe hata nakuwekea 10,000 saa hii.
Hapa kuna chupa ngapi? Hapa kuna Guinness kama 4 na taxi na nyama.
Na kanyama choma hapo.
Mambo kuisha.
Hii maisha ni kuenjoy ni once.
unajua mko na mchezo.
Hii kiburi, hii kiburi.
Kuna mchezo nini? Hakuna mchezo.
Mtoto gani?
Nyinyi mnaona hapa tumekuja kucheza, si ndio?
Sikucheza.
Haya.
Mimi nimekuambia hapa ukiwa na daktari wako.
Ndio mwambie.
Nikikuona kwangu nje ati unakuja kuclaim kitu. Unajaiona ile panga kubwa?
Na mimi Anderson,
Wewe unasema ati umetoka Canada, utakimbia Canada mguu.
na mimi nakuhakikishia hapa ya kwamba mali itarudi, wapende wasipende.
Wapende wasipende.
Sasa wewe huyu daktari wako anakudanganya. Kwani mtakuja munifunge ndio mchukue?
Na daktari na amevaa masala, tujui kama ni daktari ama ni nani. Hata wewe mko na uongo mingi.
Sasa ukiinama hivi hata huyu daktari. Acha.
Daktari, mimi so long as uko hapa
Naam.
Juu unasema udaktari, muulize.
mimi
Huyu anasema tulikuwa peke yangu. Hiyo mali kuna kijana mwingine hapo tulikuwa na yeye. Hebu aeleze hivyo kama yeye anajininie ni
daktari.
Naam.
daktari.
Sasa hii mambo ya hii mali by the way kuna kitu. Hebu tuelezee kidogo hii mali inahusisha watu wangapi? Kuna mtu mwingine kwa hii story ama ni yeye peke yake?
Kwa hii maneno yao kuna kijana mwingine, ule kijana ambao alipatikana kwa nyumba na wametoka hapa saa hii.
Huyu mwenye ametoka hapa tu saa hii na msichana hivi akitembea tu.
Nimeona
Confirmed.
kabisa. Shida ukiongea hapa.
Ai.
Huo kijana
Sasa kuna mchezo.
Mchezo gani? Sasa wewe unaniambia mali ya mtoto wangu, unaniambia niko na mchezo?
Sawa.
Si niko na mchezo.
huo kijana ametoka hapa bado, wamehusiana na Cynthia kuchukua bado mali za Anderson.
Sikia huyu HK.
Yeah, kukula na bibi yake.
So daktari, tunaanzia wapi? Juu mimi naona kama sasa itabidi ushughulikie watu hapa.
Na
Kula.
mali itarudi.
Umesikia wewe daktari amesema? Amesema aje?
Amesema nini?
Mali bado kuna nani mwingine? Kuna mwingine alikuwa anakula na bibi yake.
Walikuwa nakula zangu na bibi.
Si ni wewe, kwani hujui hawa watu wanaongelelea? Si ni hawa wenzako?
Hapana, si walisema wakiwa na mamake, na nilikuwa nataka mamake akue hapa. Aseme hiyo uongo yenye nilikuwa nasema iko wapi? Aseme hivyo. Na huyo na mimi na huyo nataka niambie tulikuwa tumeoana ama tulikuwa tumeoana au kama uniamini udaktari kama ni ukweli ama ni uongo.
Mamake kwanza na uende ile siku tulikuwa kwa meeting, uende hebu sikia.
Juu huyo daktari tulikuwa tumeoana.
Ngoja kwanza nimwambie huyu kijana. Unaona siku tulikuwa meeting, uende mama waambie mama yako asirudi kunipigia simu usiku.
Ah!
Unasikia?
Mulitoa namba yake wapi?
Mama yako
Ile wakati tulikuwa
Wewe ndio
alikupigia usiku.
meeting,
ulimpigia ama ni yeye?
tulikuwa pale akaniambia nimpee namba, nikampea. Umwambie asiwahi nipigia.
Sasa unasikia?
Ni pesa
Atoe babangu kwa mdomo yake.
Geuza maneno na alikuwa anataka
Wewe
anataka pesa na siwezi mpatia hata
kumchapa.
nyamaza.
Ulitaka kumchapa
10.
Kwa hivyo wewe kuna kitu
lakini
Alitaka
ulikuwa umeenda
alikupigia usiku.
kumchapa juu ya mdomo.
kutafuta.
Juu pia wewe uko na mdomo wewe.
Ulikuwa umeenda kutafuta nini kwa mamangu?
Akanipea namba.
Ulikuwa umeenda kutafuta nini kwa mamangu?
Mlikutana wapi?
Si nyinyi mlianza kuzurura, wajua sasa ule ni malika yangu akanipea namba.
Hey.
Unasikia?
Yaani kuna maneno na mtu
Umwambie goja kabla urudi hizo Canada unasema umwambie asiwahi nipigie simu usiku.
Kabisa.
Uko sure ni yeye alikupigia ama wewe ulimpigia?
Hiyo pesa hata hawezi pata hata kitu hapo.
Mimi maneno ya wazazi siingilili.
Mimi nimekutuma
Juu yuko.
Hiyo ni mambo yenu.
kama mzazi.
Mimi maneno za wazazi siingilili.
Si umpigie tu umwambie asiwahi kupigia.
Huyu aliona akavuta.
Mimi unaniingizia kwa hii maneno kwa nini?
Akafuta namba yake.
Sababu nataka kumsikia ni ile, unakumbuka ile mdomo alikuwa nayo pale.
Sasa yeye hauna namba yake.
Uende umwambie simu yangu akome.
Nitamuita na nikuite wewe mwenyewe umwambie.
Nitamwambia asirudi kunipigia simu.
Sawa tu, mimi mara mnanichanganya.
Juu wasichana wangu wakati watakuta akipiga simu watamkuta mpaka huko kwake huko huko anakaa. Hao ni wabaya.
Daktari, daktari.
Naam.
Sasa
Mzae,
Ndio.
shamba
daktari, mimi nakusikiza wewe.
mi vitu zangu zimechukuliwa na sijui vile zitarudi.
Sasa kijana, usikuwa na wasiwasi.
Hapana, tunataka kujua. Mnasema udaktari ati ni mtumishi. Tunataka kujua huyo daktari mwenye anasema ni mtumishi, huyo mwanaume mwenye nilikuwa na yeye alikuwa amenioa ama kulikuwa kunaenda aje? Juu mimi huyo mwanaume tulifanya na hadi makaratasi iko.
Wewe kwani hujui nini ilikuwa imefanyika?
Si wewe ndo
Hapana, unajua huyu si ndo anataka kujua kila yeye ndo ameleta, wewe ndo umemtumania huyo daktari.
si ulimua, si ulimua?
Yeye ndo alinioa.
Nani? Wewe ndo ulimuoa.
Unasikia huyo daktari yeye ndo alinioa na ndo nimesema hivyo, na hadi tukaandika naweza waje mnini hadi kwa koti.
Watu wangu wacha
Kwani wewe uko na una akili?
niangalie lighting kama iko sawa kwa nini. Naona kuna, unajua tumekutana late watu wangu.
Huyo kijana daktari, huyo kijana alisema ati walienda wakaandika marriage certificate fake na walikuwa wamelewana after two, walikuwa wanasema ati walikuwa wamefikiria after 2 months wata break up. Sasa shida inakujia hapa. Huyu sijui shida yake ni gani, anasema sijui ati kama walioana ama kuoana.
Na wewe ulijua lini?
Si alisema hivyo?
Ulijua wakati gani hizo maneno zote unaongea? Ulijua lini? Niambie.
Eh?
Ulijua after 2 years ama 1 year ama
Hebu
Daktari, sasa sijui tuseme aje hapa.
Hii maneno HK iko na mambo mengi sana.
Na hii yenye huyu anang'ang'ana hapa ati sijui oh, kama walikuwa wameolewa ama sijui alikuwa ameoa.
Hapo kuna uongo mingi sana. Yeah.
Kwa hivyo yeye anadanganya.
Kuna uongo mingi sana.
Nilijua tu.
Na mimi niko nataka kuenda.
Sawa daktari, mimi naelewa, nashukuru umefika. At least umetuhakikishia utasaidia. Mimi nikushukuru tu. Na nitaomba bado nitakutafuta ndio at least tupange venye tutaendea hizi vitu, tuchukue yenye iko mahali fulani fulani fulani.
Asante.
Lazima tuzichukue zote.
Yeah, so long as daktari ako hapa, hiyo naye I can assure you utapata.
Zote.
Na
Sawa.
Daktari hajui kudanganya.
sasa mtachukua wapi?
Nashukuru.
Daktari atasema.
Sawa daktari, nashukuru daktari, wewe fika poa, tutaongea.
Asante, tuongee.
Haya. Watu wangu, mimi daktari akienda, mimi sioni kama hata bro. Daktari uko na microphone. We, karibu niwache daktari na mic. Anataka kwenda kushuti usiku. Daktari lakini na joke. So watu wangu, mimi daktari akijua ameenda, mimi nita request Mr. Anderson hata sisi tuondoke. Kama kuna kitu nataka kuwaongelesha.
Kuna kitu nataka kuongea.
Mzae, sisi tunataka kuenda.
Sisi hatusikilizi kitu.
Wewe ushinde ukisema ati kuna vitu zako hapo, hakuna.
Wacha nikushikie.
Hata kuku hakuna.
Umesikia daktari vizuri mzae?
Wewe hapo ndio hakuna vitu zako.
Hakuna kitu hapo, hata nini, hata boba.
Zenyu ndio hakuna.
Hakuna.
Hizo maneno mnasema.
Hakuna kitu naweza ashiria pale shamba nini hizo
Hizo maneno mnasema mko mnaandika chini.
propaganda uko nazo wewe. Ha, wewe kuja.
So upeani kitu.
Mimi hakuna kitu napeana.
Okay.
Sawa, shukran.
Na nimemaliza.
Tumemaliza. Kuna kitu unapeana?
Hakuna.
Kuna kitu unapeana?
Ujaribu udanganywe ati useme nini?
Siwezi peana.
Hakuna.
Nyinyi ndio sasa sitawapea hadi paka, hadi ng'ombe, hadi nini. Acha niwaambie.
So bro, mimi nakwambia kitu moja. Hawa hizi perepere zao wacha wapige. One promise I give to you. Nilikuahidi tukiwa airport. Anything yenye wewe ulipeana labda in goodwill ama ulilazimishwa, bora ni yako, it will come back to you. Huyu daktari amesaidia watu wengi na mimi najua atakusaidia. Kitu yenyewe huwa anataka ni cooperation. Ile tu atakwambia tu hivi hivi na hivi, but one thing I assure you, ana sijui mambo ya kona kona. Kila kitu ataweka wazi, atakwambia iko hivi na hivi. Alafu uzuri ni he can see. Unajua ngawa watu wanataka foreseer, wanataka foreseer ama inaitwa nini? People who can see, mtabiri hivi ya.
Tuseme tu watabiri, watu wa kutabiri.
So akona ile uwezo, anaweza ona this is to happen, this is to happen. So akikueleza kitu wewe mtilie tu maanani, na mimi najua atakusaidia. Ukiwa na anything unaniuliza tu anytime. But better still, bado tunapatana, si ndio? For now mi nitaomba tuchomoke. Viewers tunawapenda sana. Mr. Anderson lazima apate haki yake, na wale wanapenda kukula vya wenyewe kina Waramba, niliwaambia HK nimekuja kutingiza street,
Labda hadi bwana wako hapo ama bibi yako anakupangia tu hivi hivi hivi.
ama bibi yako anafanya mambo usilale, usilaze damu hapo hivyo. Chukua namba hapo chini mbio mbio, 0723 815 131. Piga hiyo namba nikuchangamkie, nikuangalie kama mtu wako ako sawa ama hayuko sawa. Usikuwe uko majuu unafanya kazi unavunjika unafanya nini, na huko nyuma kuna mtu anakula pesa na mtu mwingine. Piga simu mapema nikufanyie investigation, nikwambie where possible tunaingia nayo kwa ground.
Lakini HK unajua nini? Hautawahi jua kitu baka uitafute. Hasa kama ningekuja hivyo tu nikiwa mzima, nikuje kwake nimwambie nataka sasa twende Canada. Kungekuwa aje?
Ungekuwa umechoma.
Nilikuwa hadi labda pia mimi basi.
Huyo ungefika huko na achukue mtu mwingine ama akuue.
Unaona? Kwa hiyo mimi naambia tu Mungu asante kwa kila kitu, hata hiyo wisdom nimepatiwa, na pia kwako HK, asante kwa kuniunganisha na daktari.
Yeah. Karibu.
Mimi sina ni kusema tu asante, sijui hadi naweza kufanyia nini.
Na mimi bora tu upate haki yako, mimi nafurahi kwa sababu ndio nianze kufanya hizi vitu. Nilikuwa nimejiambia nataka kusaidia watu. Juu kuna watu wengi wenye wana dots ambazo wanataka kuconnect lakini wanashindwa kuconnect. So mimi niko hapa na mimi ukipata haki yako be then I'll be happy.
Asante sana.
Yeah, tuko pamoja.
Manze kulikuwa na watu wengi kama wewe hii dunia. Sijui hadi tungekuwa mbali sana. Lakini Mungu tu aendelee tu kusaidia pia wewe, pia upate connections mingi.
Yeah.
Ndio pia viewers wako pia maybe wakupigie.
Nashukuru.
Lakini asante, sina maneno mingi.
Sawa, nashukuru sana. Basi uambie tu wa subscribe. Hiyo itanisaidia.
Wewe mwenye una watch HK show, subscribe hapo. Hii video share kwa wale wenye unajua wananyemelewa nyemelewa, na najua pia unajua wananyemelewa. Hebu subscribe na ushare, ucomment hapo kama kitu yenye tunafanya hapa ni mzuri ama ni mbaya. Mungu awabariki.
Asante sana, Mungu awabariki. Tunawapenda. God loves us all and we love you as HK Shows. Much love, nawapenda sana watu wangu. Nyuma ya kamera amekuwa ni Queen yule wa Honest Show. So make sure unapitia Honest Show uangalie amefanya nini. Nawapenda sana watu wangu, watu wa Badi, watu wa